Kubwa kuliko pande za Bongo. Story ya kwanza ni DJ Summer TZ kutoka East Africa TV pamoja na East Africa Radio anasema kuwa mtu maarufu, yani msanii, mtangazaji, DJ, ukawa na wanawake wengi ni hulka ya mtu tu. Anafanya kazi kwenye maklab makubwa, anapiga, anakutana na wanawake wamevaa kila nguo za aina yani, na ana uwezo wa kuwa nao kwa wakati, but hana hiyo michongo. So hiyo ni hulka tu ya mtu. Anapiga story na E News East Africa TV.
Anyway, tumekutana na the party master DJ Summer. Every weekend unapiga kwanza show club. Unaichukuliaje kwanza kufanya kazi kila weekend, ulali na nini?
Nasikia fresh, maana si biashara yangu hiyo.
Unapata muda wa kukaa kweli na Shemela? Maana weekend nzima usiku tunaona Instagram Summer yuko huku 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 kuanzia Ijumaa.
Muda upo. Mara nyingi sana Jumapili waga ni muda wa familia. Labda ikitokea kwa bahati mbaya, kwa sababu Jumapili sina show nyingi, waga natenga muda kwa ajili ya familia yani. Kwa hiyo shemeji yenu anapata fresh kabisa muda na mimi.
Huwa wanasema ma DJ wanakuwaga ni maplayer sana kwa sababu wakiwa klabu watoto wa kike wanawapenda sana. Unawezaje kuvishinda hivyo vishawishi ukicheki pale wanakuwa wametupia vingo fulani hivi vya mitego?
Uplayer ni mtu yoyote yule, haijalishi ni DJ, haijalishi ni mwanasiasa, haijalishi ni mtangazaji, yani ni the way tu akili yako unavyoiset. Ukiona na mimi DJ wangu nimeukita zaidi kwenye biashara zaidi. Kwa hiyo ili kufanya biashara yangu isiharibike, kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi sivizingatii. Kwa hiyo wale wanaokuja pale ni wateja wangu. Haijalishi wamevaaje, haijalishi wanakujaje, haijalishi wanakuja pale wananikumbatia, yani hivyo yani. Lakini nawachukulia kama wateja wangu, so hakuna chochote kinachotokea zaidi ya pale. Napiga mziki na wafurahisha, baada ya hapo basi nakuwa nimemaliza biashara yangu. Lakini kuhusu player ni wewe mwenyewe sasa kuiseti akili yako. Ukimuona mwanamke pale ukaanza kumtamani, ukatoka naye, na ukiangalia klabu wanakuja wanawake wengi, nitatoka na wanawake wangapi? Ni wengi sana. Kwa hiyo ni wewe tu akili yako unavyoiweka. Ukiamua uwe player utakuwa, lakini sio kwa sababu eti mimi ni DJ na nakutana na wanawake wengi klabu useme eti mimi nitakuwa player. No, hapana. Show zangu ukisikiliza na ukienda club, vibe lake ni la tofauti. Mimi napenda nitengeneze vibe ambalo sawa, mimi unaweza ukaona si enjoy, lakini wale watu ambao nawapigia mziki wana enjoy. Yani mimi huwezi kuniona sijui navua shati, sijui nafanyaje, sijui narukaruka na yani huwezi, lakini ninachokifanya mimi nimetengeneza kitu ambacho natumia akili nyingi sana kukifanya ili kuwafurahisha. Yani wale watu nawapigia mziki ndo wanaweza kufanya chochote, hata kuvua nguo wanaweza. Lakini mimi naweza nikatengeneza hata mix niko ndani nimelala, lakini nikiplay club watu wana vibe kwa sababu tayari najua kucheza na akili za wale ambao nawachezea mziki. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimefanya tu kubadilisha ladha ya mziki ambao naupiga, kwa sababu nikipiga mziki nikipiga na nikiongeza na drum kidogo unapata ladha tofauti. Sometimes nakujaga na jamaa wa keyboard anapiga, sometimes jamaa wa guitar. Hivyo yani kubadilisha badilisha tu ladha yani.